Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye mauzi, wengi hili hawapingi, si watoto si wazazi, na ndiyo kero kwa wengi, huleta hata maradhi. Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye maudhi. Mbu vidudu vidogo lakini vina mauzi, utazimaliza chago haupati usingizi. Wengine huja na zogo ndo huzidisha simanzi. Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye maudhi. Hana usiku wa kiza wala hana bara mwezi, mbu wataka kucheza utakalia machozi, na upele hueneza waumapo kwenye ngozi. Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye maudhi. Utangia ukitoka kama vile mpagazi, hata ukijifunika wao huja wapakazi. Watakuchezesha soka bila viatu na jezi. Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye maudhi. Utapanda ukishuka nyumba kama ina ngazi, kucha utashughulika kama vile muandazi. Utalia na kucheka kwa hayo yao mauzi. Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye mauzi. Kusema kweli hakika mbu hasa mchokozi, hata ukijifunika hashindi na upekuzi. Mwibata kuchomeka hiyo ndio yake kazi. Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye mauzi. Mbu wapo kila mwaka tangu dahari na enzi, hawajawi umechoka au leo hujiwezi. Wao ndo watapowika na mingi yao miruzi. Mbu ndo mwenye maudhi katika vidudu vingi. Ujifunike mashuka na mbili mbili shumizi, kipigo hujaepuka cha mbu waso na kozi. Tena utasononeka na kuguna kwa majonzi. Katika vidudu vingi mbu ndo mwenye maudhi.
Ya salam, ya salam, anakwambia katika vidudu vingi mbu ndiye mwenye maudhi. Anaitwa Hassan Othman, mtunzi mwenye vipimo kutoka pale maeneo ya Ndijani, Nyambiza, Zanzibar.